Kwambia nia yetu na sisi kata ya Mbwawa tujenge sekondari. Tunaomba wananchi, tupo, uwezo wa kuchangia upo, ingawa ni mdogo mdogo, lakini tuna nia ya mwezi wa kwanza na sisi tukaanza ujenzi wa sekondari pamoja na mabweni. Wakati umetuletea madawati tulikwambia, na leo mbele ya wananchi hawa wa kata ya Mbwawa wanakusikia, bado ombi hilo tunakuomba, tunataka na sisi tuwe na sekondari ya kuanzia form 5 na 6 pamoja na mabweni, ili kusudi na hizo kata za pembezoni na zenyewe zije zihudumu hapa katika utekelezaji wa jambo letu. Tunaomba na yenyewe lipokee mheshimiwa, ukalifanyie kazi, lakini Januari tunataka tuanze ujenzi huo kwa nguvu zetu wenyewe.
Lakini tuliteta milioni 17 ambazo zilitumika kumalizia boma la darasa la shule ya sekondari Mbwawa na madawati 71 yalitengenezwa. Lakini milioni 10 zilitolewa kwa ajili ya ukarabati wa matundu 10 ya vyoo shule ya sekondari Mbwawa, na nimepita kwenda kujionea thamani ya pesa na mimi nimeridhika kiasi kwamba fedha ile ilitumika hata kukarabati vile vyoo ambavyo vilikuwa vimejengwa mwanzo ambavyo hali yake ilishaanza kuharibika. Hongereni kwa kujitoa na kuthamini pesa ya wananchi kwa thamani ya kazi mliyoifanya. Lakini kama mnakumbuka, tunawasaidia wanafunzi waliokaa katika kambi vyakula mbalimbali, na nyote mnafahamu, na waliendelea vizuri ili waweze kufanya vizuri katika mitihani yao. Ni wajibu tumeendelea kutekeleza. Lakini leo kwa upande wa elimu nimepata ombi hapa kwamba sasa, kama nilivyosema, ni muda mwafaka wa kuona jimbo langu pembezoni tunapeleka maendeleo ya elimu katika hatua ya si shule za sekondari na msingi tu. Sasa twende kwenye shule za high school, sekondari, high school, na Mungu akijalia tukija kipindi kingine cha uchaguzi tuongelee.